Hali gani mpendwa mtazamaji wangu popote pale unaponifuatilia? Ni mimi wako mtume na mwalimu Amos Ngosha, mjumbe wa neno la Mungu duniani kutokea nchi ile ya Tanzania, mkoa wa Simiyu. Ninakusalimu sana popote pale ulipo na unaponifuatilia wakati huu. Nimeachilia video hii kwa makusudi kabisa ili kuweza kuwafundisha watu na kuweza kuona ni wapi kanisa la Mungu linapoelekea, na hii yote ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa mafunuo. Hii yote ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa mafunuo. Tumekuwa tukiendelea kuwasihi watu juu ya kuliamini neno la Mungu na kulitumia neno la Mungu ili kuweza kuzipima na kuzijaribu roho ambazo zinaibuka na kutangaza kwamba ni watumishi wa Mungu, kumbe ni watumishi wanaomsaidia shetani kazi kwa kutumia kitabu kitakatifu kinachoitwa Biblia. Na watu wengi wamekuwa wakishtumu watu wanaosimama na kuihubiri Injili na kukemea mambo yanayotokana na deliverance za ajabu ambazo hata kwenye Biblia hazikuwahi kuwepo, na hata kama ziliwahi kutokea ni vitu ambavyo vilitokea ama kitu ambacho kilifanyika kwa makusudi kamili na kwa lengo kamili kwa wakati ule. Kwa mfano, mafuta yalitumika kwa makusudi kamili. Kwa hiyo sasa, siku ya leo sina mengi sana ya kusema, ninahitaji uitazame video hii iliyoko mbele yetu na uweze kutoa wewe mwenyewe maoni. Je, unasemaje juu ya hili? Na hatutachoka kuhubiri Injili, huo ndio msimamo wetu. Hatutachoka kuambia watu ukweli. Kama mitume na manabii wa Bwana, hatutachoka kuieneza Injili. Ninaomba nikuache wakati huu kwa ajili ya kutazama video iliyoko mbele yetu. Amen.
Sio kila kanisa unaloona leo kazani limetoka kwa Mungu. Sio kila nabii unayemuona leo kazani ametumwa na Mungu. Sio kila mtume.